Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Zungumza na wadau kuhusiana na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hivi sasa mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Young Africans bado mambo si mazuri, hali si shwari, lakini mnyama Simba ni kama anafurahia hivi sasa kinachoendelea kwa Young Africans. Nipo na mzee wangu hapa, atuambie. Mzee wangu, upo vizuri?
Safi.
Heshima yako bwana.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Marhaba, ujambo?
Mambo yanaenda.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Furaha imetawala dadi.
Furaha ipo siku zote. Furaha ipo siku zote, na siku nyingine furaha inatoweka, siku nyingine inakuja, lakini furaha ipo. Ipo.
Bana, kinachoendelea kwa mtani wako wewe unakizungumziaje? Wanalalamika kwamba bodi ya ligi haiwatendei haki, kuna mkakati umeandaliwa Yanga asiwe bingwa msimu huu. Wewe kinachoendelea unakizungumziaje?
Unajua ni kwamba sikia kitu kimoja. Mtoto ukimpenda sana, matokeo yake anakuja kukutukana.
Mtoto?
Mtoto ukimpenda sana anakuja ndio anakuwa mateja, anakuja anaanza kukudhalilisha mbele za watu. Umeelewa vizuri? Yanga, kumbuka ule mgogoro wa TFF na Yanga. TFF wamesemaje? Kama kuna timu ambayo ilikuwa inafaidika ndani ya ligi yetu ya mpira wa Tanzania ni Yanga. Kweli kweli.
Walisema kabisa.
Kama kuna timu ambayo ilikuwa inafaidika ndani ya ligi ya Tanzania ni Yanga. Baba anazungumza vile, anajua walikuwa anajua Yanga ubingwa unaopataje, usajili Yanga unaofanyaje, kila kitu TFF baba ndio mwenye nyumba alikuwa anajua. Umeelewa vizuri? Walifika kipindi hawa wanachinja supu ng'ombe, Wameshakunywa sana supu Hawa Yanga.
wanakunywa supu. hawa Yanga.
Umeelewa vizuri?
Nakuelewa mzee.
Lakini nakwambia waandishi wa habari, tokea Yanga inafanya vizuri, Simba inafanya vibaya, kuna mshabiki wa Simba kishakuwa TV akavunja chombo cha habari kama hiki maiki, Wanazungumza Lakini wakati waandishi wa habari kupigwa shafikia, unakaribia.
wanazungumza ukweli. ukweli.
Wakati waandishi wa habari wa kupigwa na kuvunjiwa maiki zenu hauko mbali.
Unamaanisha nini mzee?
Swadakta. Yanga siku zote hao hawaamini kwenye kushindwa.
Yanga
siku zote hawaamini kwenye kushindwa. Lakini namuonea huruma Engineer Hersi.
Huruma gani tena mzee wangu?
Yanga hawana shukrani.
Kwa nini?
Amechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Ameingiza timu robo finali na nusu finali. Na mshauri engineer ajihuzuru kabla halijamkuta jambo.
kwamba Bana mzee wangu bana, niache kwanza hapo. Rudia kwanza hii kauli yako.
Na mshauri engineer aondoke kwa heshima
pale Young Africans, aachie kiti.
Aachie kiti. Ili ailinde kile alichokifanya. Kwa sasa hivi viongozi wa Yanga, wanachama Yanga na mashabiki, tatizo lote la Yanga linalotokea linakwenda kwa refa, kocha, wachezaji,
viongozi kufeli usajili.
Hiyo hasemi hilo.
Hiyo hawazungumzi.
Hilo amezungumza tu hawa Mjumbe katoka kusema.
wawili.
Aliyozungumza ni Haji Manara, lakini kilichomkuta Haji Manara kwenye mtandao anakijua Mungu na Mtume. Lakini baadaye akaja akakizungumza nani? Akaja akakizungumzia huyu nani? Huyu wa SportPesa.
Tarimba.
Tarimba. Pale kidogo aliyozungumza mtu mnene likanyamaza kimya. Nimezungumza waandishi habari kupigwa na kunyang'anya, nikaligusia la engineer kuhusu nyinyi. Kwa vyovyote hizi tunahitaji hizi media zitafika kipindi zitaenda kwa hoji mashabiki wa Yanga, mnaonaje mechi ya leo? Mnapigwa.
Hawatataka kuzungumza.
Hawatataka kuzungumza, inakuhusu nini? Pumbavu 10 unachezea. Mtachaniwa nguo zenu. Ndo asili yao.
Mzee. Kabla tujazungumzia ile, turudi hapo kwa Engineer Hersi. Wewe unaamini Engineer Hersi ndo tatizo pale Young Africans?
Ni hivi. Simba wakati tunafanya vizuri sana, Unisikize vizuri?
Nakusikiliza mzee wangu.
Simba wakati nasajili vizuri sana. Ilifika kipindi mtu atuambie Simba ina performance inapungua, wachezaji wamechoka. Baadhi ya watu wa Simba tulikuwa hatuwaamini. Mmoja wapo kijana wa Yanga sana, tena aje kwenye media hapa.
Dosa.
Dosa. Alizungumza, nyinyi Simba wachezaji wamechoka. Injinia alikuwa anasajili, anakwenda Kongo, anakwenda wapi, mpaka kaenda akaichukua timu ya AS Vita wachezaji wanne. Injinia ikafika kipindi akasemaje, nisipochukua ubingwa msimu huu mashabiki na wanachama Yanga niulizeni mimi. Umeelewa vizuri? Ule mwaka injinia anachukua ubingwa kwa Simba, kama nitasahau mtanikumbusha. Simba ilikuwa na goli 75 kitu kama hicho, lakini zaidi ya goli 70. Yanga akachukua ubingwa kwa pointi hii moja. Umeelewa vizuri? Kina Sedo kuna kipindi wako wanacheza mpira mpaka wanafanya wanainama hivi. Wamechoka. Simba ilikuwa kipindi Pacome ilikuwa anakuja Simba, lakini Pacome si Pacome wewe mzee, tunakupa uje majaribio. Pacome amesema sio mtu wa majaribio. Pacome kaenda Yanga. Simba ilikuwa nani huyu Aucho aje Simba. Huyu mchezaji wa Simba Mganda nani Manuel akasema jamani mimi najua 6 ya Mkude. Mkude sasa hivi timu unamwona timu ikishambuliwa, ikishambulia, ikishambulia Mkude umuoni. Mchukueni mtoto Emmanuel Okwi, Emmanuel Okwi, mchukueni mtoto huyu nani huyu? Aucho. Aucho kisha kuja mpaka hapa. Simba na mzala wa Aucho. Wakati Simba ina watu ujue. Simba imemzala Aziz Ki. Mechi hapa mechi ya kule Aziz Ki wanasema bwana Simba mchukueni mchezaji huyo. Simba akasema sisi hatuwezi tukamchukua mchezaji kama huyu. Ina maana ile jeuri ilifika kipindi mpaka Simba wale wachezaji wazuri wale kwao wanaona baba, kwa sababu ilikuwa na kikosi imara. Simba hivyo let down. Yanga ikachukua pale msukani. Umeelewa vizuri? Simba kila mchezaji tunayemsajili aingie kwenye mfumo. Kila mchezaji tunayemsajili aingie kwenye mfumo. Mpaka tukaambiwaje nyinyi hela hakuna, hamna hela za usajili. Watu wa Yanga ujue hao.
Mnafeli bwana, hela
Mnafeli bwana, hela hamna. Umeelewa vizuri?
Uelewa?
Simba imeondoa kikosi, imesajili, inaondoa kama ilivyokuwa Yanga ujue.
Inasafisha, hawapati
Inasafisha, inaondoa, na inapata ubingwa. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wanasemaje? Umeona vizuri? Unapopambana, unapotoa jasho na kuna Mungu. Jamaa huyu anapita, umeona huyo? Umeona huyo? Umeona yule? Usimtaje jina. Hapa kai leo, hakai huyu.
Anaogopa.
Anaogopa. Anajua maneno anayozungumza ni maneno mazito. Umeona? Ngoja nimalize. Umeona vizuri? Sasa hivi dirisha dogo. Unajua mchezaji au unajua mchezaji mzuri sana. Lakini Simba wameamua wakamwacha. Dirisha dogo. Kumbe timu bana sio wachezaji wengi alo. Wachezaji watatu tu wanabadilisha simu.
Imebadilika.
Dirisha dogo lilivyoingia tunaona kuna mabadiliko. Yale mabadiliko ndiyo yanayoichanganya Yanga.
Mabadiliko ya mnyama.
Mabadiliko ya mnyama.
Wachezaji wale
Wachezaji wale. Na mechi iliyowastua ile mechi ya Zanzibar. Dabi ile. Ile dabi ilikuwa ngumu. Lakini vile vile Simba na Yanga tunajuana. Kuna kitu gani Simba anashinda, kuna kitu gani Yanga anashinda.
Mzee wangu, ukiangalia mwenendo wa Yanga na Simba, tumalizie kwa hili. Unamwona mnyama Simba ubingwa hivi sasa ni kama inabidi aupate.
Simba ilikuwa mwaka jana awe bingwa. Kwanza nakwambia kweli. Simba ilikuwa inatoa ubingwa mwaka jana. Simba alikuwa anatoa ubingwa mwaka jana. Ni mistake ndogo tu zilizosababisha Simba aukose ubingwa. Na mwaka huu kama Simba hizo mistake ndogo watazirekebisha kwa mwaka jana, Simba itakuwa bingwa.
Simba
itakuwa bingwa. Itakuwa bingwa kwa sababu kwanza wasifanye masiara pale ambapo anapata nafasi, maana Simba naye hii shida na ipo. Umeelewa vizuri? Nafasi anazitengeneza nyingi, lakini kuzifanya ziwe magoli inakuwa changamoto. Umeelewa vizuri? Tukisema Simba ikishinda mechi zote Yanga ataongoza kwa pointi moja. Pointi moja hiyo hiyo ni kubwa, mtu anachukua bingwa kwa pointi moja. Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo Simba Waangalie Yanga na draw 4, Simba na draw ngapi? 3. Simba kapoteza kwenye draw 3 sasa na mechi 2. Yanga draw 4 kapoteza mechi 2 na pointi 2 zaidi. Lakini Simba hizi mechi hajazicheza. Tuanze kuangalia mechi ya leo, kati ya game moja ngumu sana kwa Simba. Umeelewa vizuri? Alafu Simba akitoka mechi ya leo anakwenda kucheza na TRA. Ni sehemu bado ya mechi ngumu kwa Simba. Mimi nina imani tuipe Simba mechi 5 tuje tuangalie. Asante sana.
Shukrani.